So, Mama Jimmy, leo tunaenda wapi?
Tunaenda supper.
Tunaenda supper. Aha, alafu na nini?
Nafikiri hiyo na shopping.
Yes, sasa tunataka kwenda ka shopping kidogo, tuendeko ka supper. Unajua sasa ukikuwa na mke mzuri kama Mama Jimmy, nafaa umpeleke ngeko outing. Sio Mama Jimmy?
Yeah.
Nafaa una invest in your partner, right? Si ndio?
Yeah.
Na invest yani in relationship na nini, si ndio? Inafaa ufanyie vitu mzuri mzuri, pendane, si ndio? Vitu kama hiyo. Sasa mimi napeleka Mama Jimmy outing leo. Na mimi nakupenda. Nakupenda sana. So tunaenda.
Kwani leo unaendea njia gani?
Kumbe umemark.
Kwani unataka kusema mimi sijui muri na njia ingine saya wewe kweli?
Ukiona tunaenda wapi?
Paris. Paris.
Unajua Mama Jimmy alifikiri tunaenda mahali fulani na hajui penye tunaenda. So ndio imekuwa kama surprise, ameshangaa mahali penye tumekata kona si mahali penye tunaendanga soko ya karibu. Sasa penye tunaenda leo ni hapa. Ndio hii tunasemanga nini, gift card. So hii ni naitwa Logan's Roadhouse. Shika.
Unaona
Hii ni mahali sasa penye tunaweza pata kwa steak na nini.
Ulichukua siku gani?
Kitamboko kitoko. Unaonaje? Iko Clarksville. So tuko tunaenda Clarksville.
Mimi sijajua hiyo hata. Asante.
Karibu. So huyu Mama Jimmy huyu mimi nimemnunulia hii kitu kwa birthday yake, malengo ya kumpeleka birthday. Alafu kuongea na yeye, yeye anataka nimpeleke birthday yake, hataki steak sana, anataka nimpeleke akule sushi. Kuna wakati alijaribu sushi akapenda. Sasa birthday yake sitampeleka hapo, so nimeona wacha nimpeleke leo, wacha ikuwe kama birthday part 1, si ndio? Leo ikuwe kama birthday part 1, alafu siku nyingine itakuwa birthday part 2 ikikaribia birthday yako, si ndio? Unaonaje? Umefurahi? Naona unang'eng'era meno.
Wewe kweli.
Oh, nakupenda. So hiyo ndio imekuwa surprise ya Mama Jimmy leo. So tuko tunaelekea. Saa hii ni saa ngapi? Saa 12. Na tumeacha watoto wameenda leo watalala kwa grandpa na grandma. Wamefurahi, wanapenda kukaa huko, wanacheza. Nakwambia kelele yenye iko huko.
Nahurumia babako.
Kelele yenye iko huko, watoto wanacheza. Sijui nini, kukimbia, wanavaa roller skates. Unajua hii vitu ya miguu hii ya tairi. Wanakimbia, wanafanya nini? Ako wanafurahi. Hata kuwauliza. Si tulijaribu kuuliza.
Wanapenda huko.
Unataka kulala kwa grandma ama mulale na baba na mama nyumbani? Kwa grandma. Taki maneno ya kukaa na sisi nyumbani.
Hii kadi sasa tunaenda kutumia tu mara moja.
Yep. Iko pesa ndani.
Oh, unichukulia na pesa. Asante.
So hiyo ndio tunaenda kulipia nayo leo.
Ni kadi yangu pesa.
Yep. So nafikiri sisi mambo ya leo ni hivyo, wacha sisi tuende pole pole. Kuna shopping kwanza, sijui nitachukua video gani na gani leo. Wacha tutaona tu, pengine story, pengine kwa hoteli, pengine nini, mimi sijui. Unajua sasa tunachukua tu maisha yetu kidogo kidogo venye iko. Saa zingine hatuwezi taka kuwabona mambo mingi, lakini tutaona venye itakuwa. Tunawapenda sana.
Yeah, alafu content nayo saa zingine ni ngumu kupata.
Lakini mambo ni hivyo. So wacha sisi tuendelee na safari yetu, tuone venye mambo itakuwa. So sisi tuko kwa njia tunaelekea huko. Tuliamua kwenda, kuna mahali tulipata kwa njia penye anauza vitu kwa boma, ni kama tag sale. So tukaenda huko na sasa tujaenda shopping yetu ilifaa. Saa hii sasa tuko tunaenda direct kwa mahali pa kukula. Sio Mama Jimmy?
So Mama Jimmy, hebu eleza imekuwaje?
In a quarter mile, use any
Umehave fun?
Imekuwa mzuri sana.
lane to turn left onto College Street, Pettis Street.
Tume have fun. Tumepata vitu.
Tumepiga story, patako vitu.
Ni muda.
Mama Jimmy amejienjoy kukuwa na Papa Jimmy, ama amejienjoy. Sio kupata time bibi na bwana peke yetu ni mzuri.
Saa zingine watu najaribu kupiga story, watoto wamefika ni, lakini watoto sasa tunafurahia bado.
At the light, use any lane to turn left onto College Street, Pettis Street.
So ni mzuri kupata hiyo time kama bibi na bwana. Unaweza sema kitu best yenye unapenda tukienda outing ni nini? Kitu yenye unapenda sana. Kwa sababu najua chakula ya nyumbani, hata steak yangu, kuna venye unapenda steak yangu kuliko ya hoteli, si ndio?
Shida unajua nilikuwa napenda steak sana kitambo, lakini Baba Jimmy anapika steak mzuri. Sasa na prefer yake sana kuliko ya mama.
Aha. So kama sio steak sasa, unapenda nini sana?
Penda tu labda kutembea na wewe.
Peke yetu kupata time Mama Jimmy na Baba Jimmy. Wakati tulioana mwanzo ilikuwa tu starehe, bibi na bwana peke yao, na saa hii sasa watoto kila wakati uko na shughuli kupanga mesi yao, wanakuita, wanafanya nini, lakini ni baraka, watoto ni wazuri.
Inafaa uwashughulikie kwanza, hao ukikosa kukaa nao sana utaona wanakuja kwanza. Jimmy anaweza kugonga.
Hata Cynthia wanaweza kuja tu penye huko wakutafute, ama saa zingine wapitane, uende kusuluhisha, sijui ufanye nini.
Wanapenda kukaa na sisi.
Yaani nakuanga tu watoto wako na kazi kila wakati. Sasa mimi napenda
Nafaa uwachunge.
kuinvest kwa bibi yangu, kuspend time na bibi yangu.
Kuna Dollar General tena. Hii ni ya 5.
Kuna duka inaitwa Dollar General zinakuanga mingi hapa US.
Na unajua siku hesabu za nyuma, nimehesabu zenye zimeanza.
So mambo ni hivyo hivyo, sisi tuko tunaendelea vizuri. Lakini unajua kuna kitu mzuri Mama Jimmy, watu wenye wako na bibi ama bwana, si ndio? Sinafaa wa invest, yani sijui hata kuinvest tunasema aje kwa Kiswahili. But yani una spend time, una spend time, una spend money saa zingine, si ndio? Kwa sababu unajua hadi penye roho yako iko ndio penye utatumia pesa yako, si ndio? Ama
Yeah.
si ni ukweli? Sasa kama uko na bibi na hata hakuna kitu umai mnunulia tu special ama kumfanyia special, lakini unajifanyia wewe mwenyewe special, hiyo ni mzuri kweli, ni mzuri kweli.
Hapana.
Mimi najaribungu kukufanyia vitu mzuri ama hapana?
Wewe unajaribu sana.
Lakini sio sana
Wewe unajaribu sana.
sana, najinunulia vitu ama nakununulia vitu.
Hapo sasa sijui.
Sema tu kweli, bado najua pengine juu yangu inakuanga bei kali, napenda kamera ama speaker ama nini.
Ni wewe, ni wewe. Ni wewe ni kila wakati na tena pika.
Lakini pia najua mimi huwa natafutanga vitu vingi, but pia huwa najaribu kutafuta vitu zako na kufanya vitu yenye najua unapenda, si ndio?
Yeah.
So hiyo ni mzuri kwa ndoa, watu wajaribu.
Ona Dollar General tena. Hiyo ni muda gani tumekuja tunaiona?
Ni nyingi.
Hata ingine iko hapo mbele tu labda.
So sisi tunataka kuspend time pamoja, tuende tukule supper na tuone venye tutafanya leo jioni. So kuendelea na video, pengine nitaendelea tukiwa huko ndani. So chakula ndio hizi hapa, tumeendelea kukula. Mama Jimmy, mambo haya hapa, sitaki kuchukua video watu watuone, sasa itabidi nitege tu kamera kidogo, sitaki kusumbua watu.
Poa.
So sisi tumeendelea kukula. Mama Jimmy amekula kula steak, mimi nimekula kuku. Sasa tumebadilishana, tumenunua hot wings na steak. Hiyo ndio chakula yetu ya siku ya leo. So kuku ya pilipili na steak.
Na tulileta salad tukakula na rolls pia.
Oh yeah. Hiyo tulishakula tumemaliza. So Mama Jimmy, Kati ya hii steak na kuku umeprefer gani leo?
Steak si mbaya, hata ni afadhali, alafu napenda kuku.
Muluya.
Nafikiri tangu nikuja hapa hii ndio kuku tamu nimepata. Hii kuku ni tamu.
Sasa Mama Jimmy, hii kuku ni yako, inafaa umalizie. Mimi na deal na hii namaliza.
Mimi siwezi kula hapa.
Ama unataka umalizie basi?
Hata najilazimisha tu.
Ungemaliza kitu. Kwa nini? Kwa nini?
Sababu
Umeshiba excess. Ama chakula imekusinya?
nimeshiba sana. Ni kuku ni tamu hata ningeendelea tu.
Shida tungehitaji kupeleka kuku mbili peke yake nyumbani.
Kuweka kwa gari ukule tukienda. Ama
Ungekula moja basi mimi nikusaidie moja.
niko tu kwa.
Mama Jimmy.
Hata hiyo ingine imechukua ni utamu tu ndio ilifanya, lakini hiyo ndio inafanya mtu anajaa. Kwa sababu utamu inampeleka tu kula kula hata kama ameshiba.
Shida mimi naye niko na shiba.
Sasa leo pounds mimi itakuwa imepanda. Leo nimekula mingi.
Umekula vizuri.
Kula si wewe ndio unafanyanga kazi mingi kutuliko.
Kazi gani na gani?
Mingi tu.
Nafanyanga kazi vizuri.
Wewe wacha.
Aya. Mama Jimmy. Una blush. Sawa, itabidi nimalize kuku. Ya Mama Jimmy, nimeacha steak kidogo, nataka nimalizie na steak. Hiyo napenda. Hey, sasa sisi tumemaliza, tunarudi kwa gari. Mama Jimmy, mambo babe. Imekuwa tamu. Sawa.
Asa.
Nataka nikufungulie mlango tena leo. Nikuje
Nitaingia mwenyewe tu.
Haya. Ndio hii nimekufungulia.
Wako fine.
Mama Jimmy amezoea anafunguanga mwenyewe, lakini saa zingine namfungulia yako anafurahia. Si ndio Mama Jimmy? Saa zingine nakufungulia mpaka unafurahia.
Yep.
So, acha sisi tuone what next kwa date night yetu. Lazima kuna time ingine kidogo kidogo ya mashughuli moja mbili sasa. Lakini nafikiri kwa video tutamalizia hapo. Mama Jimmy, tutaishia hapo ni kama.
Nyinyi msubscribe, mshare, mcomment, muendelee kutusupport kabisa.
Tafadhali mcomment, bonyeza like, subscribe na ushare kama kuna mwenye unaona anaweza furahia hii video. Si ndio? Sawa, tunawapenda sana. Bye.
Bye.